Maana yake hakuna uovu ndani yake, na ndani ya Kristo hakukuwa na uovu wala hila ndani yake. Lakini pili, alitakiwa awe na mwaka mmoja mkamilifu, na Kristo alikuwa mkamilifu katika njia zake zote, hila haikuonekana kinywani mwake. Lakini tatu, alitakiwa atengwe, na Kristo alitengwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, ili awaokoe wenye dhambi. Na sifa ya nne, alitakiwa awe mwanaume, na Yesu Kristo ndiye mwanaume wa wanaume. Hata kama atokee mwanaume wa namna gani duniani, hakuna atakayefanana na mwanaume Yesu Kristo. Hata aje mwanaume asome na kusoma na kusoma, awe na pesa, awe mwanafalsafa, hata kama aweje, hawezi kufikia huyu Simba wa Yuda, mwanaume wa wanaume. Mwanaume ambaye alikuweko mbinguni, mwanaume ambaye yupo mbinguni, mwanaume ambaye yuko duniani anafanya kazi. Sasa jana tuliona tu kwa namna hiyo kwamba huyo mwana-kondoo Yesu Kristo anajitoa kwa ajili ya kondoo.
Na anapojitoa hatoi kitu chochote. Hata unaposoma kitabu cha Kutoka, ule mwana-kondoo alipokuwa anatolewa kwenye Kutoka 12 ambayo nilikupa kama sura ya msingi, hakuwa anatolewa yule mwana-kondoo kwa ajili ya kutolewa kitu kingine. Kitu kilikuwa kinatakiwa kwenye yule mwana-kondoo wa Pasaka kilikuwa ni kitu kimoja tu, na hujakielewa hicho kitu. Ni kimoja tu kilitakiwa kwenye yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wa kwanza ambaye Mungu alimuua kwa ajili ya Adamu na Eva, yeye alichukua ngozi akawavalisha ngozi. Lakini mwana-kondoo wa Pasaka ya Israeli, yeye hakuchukuliwa ngozi, ulichukuliwa uhai. Huo uhai ni nini? Damu ndiyo uhai. Ilichukuliwa damu ya mwana-kondoo, na hiyo damu ya mwana-kondoo ilipakwa kwenye miiba ya milango. Hiyo damu ya mwana-kondoo ilipakwa kwa kila nyumba ya Myahudi. Na kwa nini ilipakwa kwa kila nyumba ya Myahudi? Kwa sababu Mungu alikuwa anapitia kwenye nyumba za Wayahudi, na alichokuwa anataka aone kwenye nyumba ya Wayahudi, alikuwa anataka uhai kwenye nyumba ya kila Mwebrania. Walipoonekana uhai, yani ilipoonekana damu, Biblia inasema malaika alipita juu ya hizo nyumba. Hakuna mtu angekufa kwenye hiyo nyumba, kwa sababu tayari kuna uhai kwenye hiyo nyumba.
Amen.
Na hata leo sisi tuliookoka katika maisha yetu kuna uhai. Wale wasio na Kristo hakuna uhai ndani yake. Niliwaambia juzi na jana ya kwamba sisi tuna uhai, tunatembea kifua mbele kwa sababu ya uhai ambao Kristo aliutoa kwa ajili yetu.
Amen.
Tunatembea tunalinda kwa sababu tuna uhai wa Kristo, na bila Kristo, bila uhai
hakuna uhai. Haleluya.
Haleluya. Usiku malaika alipita. Kutoka 12, nataka nisome leo. Nimemwomba Roho Mtakatifu, naendelea kumwomba Roho Mtakatifu anisaidie nikufundishe upate kitu cha kukusaidia pia. Unapoongea habari ya Pasaka uwe na kichwa na uwe na uelewa mzuri. Kutoka 12, nataka tusome haraka haraka mstari wa 12 na ule mstari wa 13. Anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu. Nani huyo atakayepita? Mungu mwenyewe. Nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Niliwaambia jana kwamba ile miungu vyura ilikuwa ni miungu, ile vyura walikuwa miungu, manzi alikuwa miungu, na hiyo miungu ilikuwa lazima kwanza Mungu aishughulikie, na baada ya kumaliza kuishughulikia ndio Israeli wafanye nini? Watoke. Mungu wa mwisho alikuwa anaitwa Tamuzi, ambaye alikuwa anapokea sadaka za wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo baada ya kumaliza hukumu, Mungu sasa anapita kukagua kwamba je, hiyo hukumu imepita? Je, miungu katika nchi ya Misri imeisha? Je, kazi za Wamisri zimeisha? Na wakati anapopita kukagua, anapita kila nyumba ya Misri kuna mzaliwa wa kwanza amekufa. Kila nyumba anayopita anakuta kuna maiti ya mzaliwa wa kwanza, kuna ng'ombe wa kwanza amekufa, kondoo wa kwanza amekufa, mwanadamu wa kwanza amekufa, kuku wa kwanza amekufa, bata wa kwanza amepita. Kila kitu kilichozaliwa cha kwanza kilikuwa kimekufa, lakini kila nyumba ya Mwebrania hakukuwako kilio, kulikuwa na shangwe na vigelegele. Watu jioni yake wamekula nyama, na ile nyama wamekula jioni yake haikuwa nyama ya kuchemsha, ilikuwa ni nyama ya kuoka. Ndio maana hata Kristo aliangikwa msalabani, kwa sababu mwana kondoo alitakiwa aanikwe.
Pia utembee. Akawa